Naam, hujambo mtazamaji wa Baharia TV, karibu tena siku nyingine kabisa. Karibu katika kipindi chetu pendwa cha uchambuzi wa siasa safi na maendeleo. Hasa hii leo tutakwenda kuzungumzia mzozo ambao unaendelea katika Afrika Mashariki ya Kati, kati ya Iran na Israel, ambapo tayari umekuwa ni mzozo mkubwa zaidi, ambapo pia mataifa kama Marekani pia ni miongoni mwa mataifa ambayo yapo katika wimbi la mzozo ambao unaendelea Afrika Mashariki ya Kati. Nitakuwa na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na pia mjumbe mwandamizi wa Jumikita akiwa pale Dar es Salaam, Bwana Michael Maganyi Kabugu, ambaye nitakuwa naye hivi sasa katika uchambuzi wa masuala haya ya siasa, ambaye itaungana naye majira haya. Maoni yako pia ni muhimu, tuandikia hapo mtazamaji wa Baharia TV, ambapo tutakwenda kuzungumzia kinaga ubaga zaidi katika mzozo huu ambao unaendelea Afrika Mashariki ya Kati. Jina langu mimi naitwa Friday Makomare. Karibu tuambatane sote mwanzo mpaka tamati. Mwenzangu Kabugu Maganyi kutoka Dar es Salaam Tanzania, ukiwa kama mchambuzi wa masuala ya kisiasa, pia ni mjumbe mwandamizi wa Jumikita.
Karibu na kupata.
Kiongozi, twende tukazungumzie mzozo ambao unaendelea katika Afrika Mashariki ya Kati, hasa Iran na Israeli. Vita hii imekuwa ni kubwa zaidi ambayo sasa hivi macho Afrika yameelekezwa huko. Wakati pia Marekani pia ni miongoni pia mwa mataifa ambayo yameungana kwa pamoja katika mzozo huu ambao unaendelea Afrika Mashariki. Mchambuzi Kabugu Maganyi Msindi, unadhani chanzo cha mzozo huu ambao unaendelea hasa katika Afrika Mashariki ya Kati, nini kimechochea kuendelea kati ya Israeli na Iran kufikia kiwango hiki cha kijeshi?
Asante sana ndugu mtangazaji, habari ya hapo studio, natumaini wazima.
Hapa ni wazima kabisa.
Mgogoro kati ya Irani na Israeli ni matokeo ya mvutano wa muda mrefu katika eneo la Mashariki ya Kati yenye mizizi ya kihistoria tangu enzi na enzi, ambayo ni mizizi ya kisiasa, kidini pamoja na kijiografia. Ukiangalia historia ya Irani kabla ya mapinduzi ya Kiislamu ya mwaka 1979, uhusiano kati ya Irani na Israeli ulikuwa ni wa kuridhisha. Lakini baada ya mapinduzi hayo, Irani iligeukia katika jumuiya ya Kiislamu isiyokuwa na yenye mfungamano mkali dhidi ya Israeli. Kwa hiyo sasa baada ya hayo mambo kutokea, ndio maana kumekuwa na rabsha ambayo inaendelea mpaka hivi sasa, ambayo inapelekea tunayoyaona hii leo katika ulimwengu. Ndiyo. Kwa hiyo changamoto ni hapo kwamba Israeli na Irani walikuwa ni washirika wa muda mrefu katika masuala ya kijiografia, kisiasa pamoja na kihistoria. Lakini baada ya Irani mwenzie na Israeli, baada ya mapinduzi yale unahisi mnayakumbuka ya mwaka 1979,
Naam, naam, na
Irani alipojiunga katika zile jumuiya za Kiislamu, kwa hiyo ule uhusiano kati yake na Israeli ukawa umedolola pamoja na kupoteza mwelekeo. Kwa hiyo ndo tunachozungumza kwamba, lakini baada ya hayo mapinduzi Iran iligeuka kuwa jumuiya ya Kiislamu yenye msimamo mkali dhidi ya Israeli. Kwa hiyo tayari Israeli akageuka kuwa adui wa Iran. Kwa hiyo ndo tunachokiona mpaka leo kinachoendelea hapo mashariki ya mbali.
Sante, unadhani kiuhalisia nguvu za kijeshi za Irani na Israeli zikoje na ni nani anaonekana kuwa na uwezo mkubwa katika vita hii ambayo inaendelea hivi sasa?
Kiujumla tukianza kuangalia Irani na Israeli, wote ni mataifa ambayo yana uwezo mkubwa katika mbinu za kivita, kisiasa, kiteknolojia. Ni mataifa ambayo yameendelea katika hilo. Sasa tukianza kuzungumza kwa upande labda wa Irani, kwamba Irani kwa upande wa nguvu za kijeshi, Irani na, yani katika upande wa nguvu za kijeshi Irani na Israeli zote zinakinzana katika mkutano mkali. Kwa hiyo tukianza tofauti za kiitikadi na kifalsafa ni kwamba nguvu za kijeshi za Irani na Israeli ziko katika hali tofauti, lakini kwa ujumla Israeli inaonekana kuwa ina uwezo mkubwa zaidi katika Inayoendelea hivi leo. Kwa hiyo nguvu kubwa ya kijeshi ya Israeli, ina jeshi la kisasa lenye nguvu za kuweza kupambana na Iran. Kwa hiyo Irani naye anajaribu kupambana katika mashindano ya nguvu katika Mashariki ya Kati, inajaribu kujipambanua na ushawishi inayoungwa mkono wake katika eneo la Mashariki ya Kati, wakati mataifa kama Jamhuri ya Muungano wa Falme za Kiarabu, nchi kama UAE pamoja na nchi za jirani ambao ni washirika wa Irani katika kudhibiti Israeli katika mapambano hayo.
Unadhani Bwana Maganyi, mchambuzi wa masuala ya kisiasa, wataalamu wengi bwana wanaonya kuwa vita hii inaweza kuhusisha nchi nyingi zaidi katika Mashariki ya Kati. Unadhani hatari hii ipo kiasi gani?
Ni kweli unachokizungumza ndugu mtangazaji. Athari ya vita hii inaendelea sasa hivi Mashariki ya Kati ni vita ambayo ina athari kubwa sana katika dunia, hasa katika nchi za pembe ya Afrika, IGAD, pamoja na nchi za ukanda wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, pengine na nchi za ukanda zote za Mashariki na Asia na Mashariki ya mbali. Tukizungumza athari na hatari inazidi kupanuka katika Mashariki ya Kati ambayo inagubikwa na machafuko yanayoendelea hivi sasa, tukiwa tunasema kwamba athari kuu zinazoleta kuporomoka kwa uchumi katika mataifa ambayo ni wanachama Afrika ya Mashariki ya leo, ambayo tukizungumzia ni nchi kama za Tanzania, Kenya na Uganda na Ethiopia na Sudani pamoja na Burundi na Rwanda, kwamba kuna kupanuka au kupanda kwa bei ya mafuta, uharibifu wa miundombinu na kuongezeka kwa wakimbizi. Kwa hiyo ni muhimu tunachokiangalia katika jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua ya kupunguza mvutano wa kuzuia vita isizidi kuenea zaidi kati ya Irani na Israeli. Inaweza, yani sio kwamba inaweza, imeisha athiri nchi za Afrika Mashariki, kwa mfano Tanzania na Ethiopia na mataifa mengine. Leo tunavyoshuhudia duniani kumekuwa na ongezeko la mafuta. Nchi hizi zinaagiza mafuta kutoka katika ukanda huu wa nchi za ambazo zina mgogoro katika eneo hilo. Kwa hiyo tunachokizungumza ni kwamba hali inazidi kuwa mbaya zaidi kuliko inavyodhaniwa.
Unadhani usalama wa bahari ya Sham na pembe za Afrika, kuna hofu kuwa makundi yanayoungwa mkono na Irani yanaweza kushambulia maslahi ya Israel au washirika wake katika ukanda wa bahari ya Sham katika pembe ya Afrika? Hilo lina uwezekano gani, mchambuzi?
Kuwepo kwa hofu kunakuwa hofu lazima iwepo vita inavyoendelea hivi sasa na hizi zidi kuangalia zidi kuwa ni kwamba kuwepo kwa hofu kunakuwa na makundi yanayoungwa mkono na Irani yanaweza kushambulia maslahi ya Israeli na washirika wake katika ukanda wa bahari ya Shamu kama ulivyozungumza, pamoja na pembe ya Afrika. Hivi karibuni tumeona waasi kutoka Yemen, waasi wa kundi la Houthi wakiwa wanashambulia meli za kimataifa katika bahari ya Shamu na kusababisha wasiwasi kuongezeka katika mzozo katika eneo la Mashariki ya Kati, na zaidi ya nchi 20 zimejiunga na muungano unaoongozwa na Marekani kulinda bahari ya Shamu dhidi ya mashambulizi ya Urusi, pamoja na kuongezeka kwa juhudi za kimataifa za kulinda usalama katika eneo hilo. Vitu vyake vingi vinapitia katika hayo maeneo ya Mashariki ya Kati kufika Afrika, na ukiangalia China ni mzalishaji mkubwa wa bidhaa nyingi zinazokuja Afrika. Kwa hiyo katika usalama wa kikanda na biashara ya kimataifa, China amejaribu kuzungumza katika hilo.
Kiongozi, mchambuzi wa masuala ya kisiasa Kabugu Msindi, unadhani uwezekano wa suluhisho la mgogoro ama kidiplomasia inaelekea katika mgogoro mkubwa zaidi unavyodhani?
Ndugu mtangazaji, mgogoro, yani kuna jitihada za kidiplomasia zinazoweza kufanywa kumaliza na kutokomeza mgogoro huu kati ya Irani na Israeli. Kama jumuiya ya kimataifa, kwamba Umoja wa Mataifa ambao ndio chombo cha kudumu cha usalama wa amani duniani kujadili hali inayoendelea, kwa sababu juzi kati hapa tumejaribu kumuona katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akiwa anatoa wito wa kusitishwa mara moja mapigano na kurejesha na kuleta mazungumzo ya kidiplomasia. Huku Uturuki nayo chini ya rais yake Erdogan akizungumza kwamba amani Kurejea kuondoa mgogoro wa kidiplomasia, kwamba ni jambo linaloweza kuzungumzika la kumaliza mazungumzo, kumaliza hii vita inaendelea kati ya Irani pamoja na Israel.
Asante sana mchambuzi wa masuala ya kisiasa na pia mjumbe mwandamizi wa Jumikita akiwa Dar es Salaam, Mikaeli Kabugu Msindi Maganyi, ambaye nimezungumza naye. Bwana Kabugu Maganyi Msindi.
Naam.
Shukrani sana kiongozi, tunashukuru sana kwa kuungana nasi katika kipindi chetu cha siasa safi kutoka hapa Baharia TV jijini Mbeya.
Asante sana, karibu.
Tukutane tena panapo majaliwa na siku nyingine tena.
Asante, karibu.
Na mtazamaji wa Baharia TV, huyo ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa Mikaeli Kabugu Maganyi ambaye nilikuwa nazungumza naye hivi sasa akiwa Dar es Salaam. Tumezungumzia changamoto kubwa ambayo inaendelea katika Afrika ya Mashariki ya Kati, ambapo tumezungumzia kiundani zaidi kati ya Iran na Israel, ambapo pia Marekani pia ni miongoni mwa mataifa ambayo yanaendelea katika mzozo huo. Shukrani sana mtazamaji Baharia TV, asante sana kwa kuungana nasi kuanzia dakika zile mpaka hivi sasa tumefikia mwisho. Asante na uwe na wakati mwema tena.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.